Na miongoni mwa alama za mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake ambaye ni mu'min, hifdhu jawarihihi anil maasi wal athami, ni pale Mwenyezi Mungu anapoamua kwenda kuvizuia viungo vya mja wake yule visimuasi Allah wala visitende dhambi. Ukimwona mtu ambaye yuko mbali na maasi, ukimwona mtu ambaye yuko mbali na kumkosea Allah jalla fi'ula, viungo vyake haviko tayari kuyafanya ya kumkosea Allah, kumkasirisha Allah, tambua huyo yupo na alama ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi hadithihi al-qudusi, amesema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-qudusi, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, na hato acha kuwa mja wangu anajiweka karibu na mimi Mola wake kwa kupitia ibada za sunna mpaka inafikia mahala nampenda kiumbe huyo. Yani wakati ule mwanadamu anafanya kila aina ya bidii, Jumatatu yuko na saumu ya sunna, Alhamisi yuko na saumu ya sunna, Ayyamul Bid tarehe 13, 14, 15 kulingana na mwezi wa kalenda ya Kiislamu anafunga. Yani zile sunna ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizifanya katika uhai wake, yeye ameshikamana nazo. Wakati anaendelea kuzifanya, inafikia kiwango mpaka Allah mapenzi yake anayahamisha kwa kiumbe huyo. Fa idha ahbabtuhu, angalia sasa, pindi nitakapompenda kiumbe changu hicho, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi nitakuwa ni sikio lake ambalo yeye kiumbe changu anasikilizia. Vipi wewe uwe sikio la Allah ambalo unasikilizia? Maana ya maneno haya, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na kukunusuru usisikilize maneno yoyote machafu mabaya ya kumuudhi Allah. Atakuwezesha wewe usikilize maneno ya kumridhisha yeye peke yake. Hayo ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na mimi nitakuwa ni jicho lake ambalo analolitumia kuangalilia mwanadamu huyo. Maana yake Allah atayahifadhi macho yake yasiangalie haramu, yasiangalie kitu cha kumkosea na kumuudhi Allah jalla fi'ula. Allah atamuwezesha jicho lake liangalie yale peke yake yanayomridhisha Allah. Wa yadahu allati yabtishu biha, na nitakuwa ni mkono wake ule ambao anautumia kwenye kazi zake. Yani maana yake Allah ataihifadhi mikono yake isichukue chochote kibaya cha haramu. Allah ataiwezesha mikono yake kuyafanya yale ambayo ni ya kumridhisha yeye Allah jalla fi'ala. Wa rijlahu allati yamshi biha, na nitakuwa ni mguu wake ambao anaotembelea mwanadamu yule. Maana yake Allah atamuepusha mguu wake usiende mahala pa kumkosea Allah. Allah atamuwezesha mguu wake umpeleke mahala pa kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kiumbe chake. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6502. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1782.